Mungu ukasema hasa, Mungu kasema hasa, Roho kasema asante, ewe Mungu wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu ukasema hasa, Mungu kasema, Roho kasema asante, ewe Mungu. Jehova Mungu wa mbinguni, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakushukuru sababu wewe ni Mungu mwema. Jehova, tumeiona katika hii kanisa ukisaini sifa hata kabla hujajibu. Tumeiona ukisaini ibada hata kabla hatujafika ndani ya ibada. Tumeona ukisaini mambo makuu maishani mwetu hata kama hatujafika ndani yake. Tunasema ni asante Mwokozi. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jehova, hili jina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, ndani ya siku ya kesho Monday tarehe 13 Jehova, ndio litagonga ama litafikisha miaka 3 Mwokozi. Tumeona nguvu zako, tumeona wema wako Jehova Jireh, na tumeona ukuu wako ukienda pamoja nasi Jehova. Tumeona ukitembea na maisha yetu Jehova Jireh, tumeona ukitembea na baba zetu Bwana, tumeona ukitembea na mambo mengi maishani mwetu. Jehova, tunasema ni asante. Hili jina la Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, hasa hapa headquarters Bwana, hapa tumefika, imegharimu mkono wako Jehova. Umetuepushana na mambo mengi mabaya, umetupigania kutokana na maroho ya kidevorshipa, mara ya kiuchai na kigoga Bwana. Tunasema pokea sifa ni zako Jehova. Hai tunapoelekea kesho Monday, ambapo ni siku njema kwamba miaka itafika 3 kamili Bwana. Sasa siku ya leo ya sani Jehova Jireh, hatuna deni mbele yako ya shukurani. Watu wako wameweka mikono yao hapa na wameweka sadaka zao Jehova Jireh, sema ya kwamba sasa aka Emmanuel tunapoendelea haina deni, haina shida ya shukurani na haina ubaya wote ule. Baba, sasa bariki watu wako, sasa wainue Jehova Jireh, sasa wapeleke kusikiza sababu ni Jehova. Nimetakasa kibali, nimetakasa amani kwa wao na nimetakasa breakthrough. Tunapoendelea kuzako zidi kuonekana, hapo maana inasema moja aliporudisha shukurani, maana inasema alipona mwili wake wote na ukawa mwema na ukawa mzuri na akaendelea na maisha vyema. Kutoka lini mara pengine kuja tungojea kesho ndio usahau na maibada ya shukurani, ndio mara itone na ifike mwisho. Na iangamie in the name of Jesus. Hatuna deni mbele ya Mungu, hatuna deni, hatuna shida, na sasa hatuna woga tukiendelea. In the name of Jesus, we pray and we believe.
Jehovah
Elia Kunta.
Jesus,
Eh, Master.
Jehovah
Eh, Mwathani. Eh, nĩguo. Eh, nĩguo. Tupigieni Yesu makofi mazuri na mema. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa ya kwamba ni vyema kuambia Mungu ni asante wakati wote. Mungu amesema hiyo ni jambo ametufunulia siku ya leo, na Mungu anasema amefurahi na hiyo jambo tena zaidi. Bwana asifiwe. Hivyo tunapoendelea, kanisa la Emmanuel halina deni, wema wa Mungu uko juu yetu. Eh, Jehova. Eh, nĩguo. Eh, nĩguo. Eh, nĩguo. Eh, Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho ilikuwa inapita pita ndio tusahau na hiyo mambo na ndio tuweze kuaibika tukiendelea. Hiyo roho Mungu amesema imeaibika kabisa. Imeaibika kabisa, nimerudi kwenye ilikuwa imetoka, na Mungu anasema kwamba kanisa yake ni kuitia, ameitia nguvu kubwa na nguvu ya ajabu na njia kuu tena zaidi. Ee Jehova. Eh. Nĩguo. Eh. Eh. Imagine Mungu ni mwema, anasema kipawa chote uko nacho katika hii kanisa, chote Mungu amekupa, kio chote uko nacho, kile kitu Mungu amekubariki nacho ndani ya maisha yako, hata kama ni baraka iko nje hapa, iko kwako nyumbani, Mungu amesema katika maisha yetu ametutia nguvu kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie kwa mazuri tena zaidi. Ametutia nguvu na sasa roho ya kutoendelea Mungu ameifikisha mwisho tena zaidi. Eh, Jehova. Eh. Bwana ni.
Eh, Mwathani. Eh. Eh, Bwana asifiwe. Hivyo tunaambiwa mambo yenyewe inaonekana kama ni hivi hivi mbele ya Mwenyezi Mungu ndio mambo ya maana zaidi. Ndio mambo ya maana ndio inafanyaga watu wake waendelee. Kwa hiyo Mungu amesaini hiyo jambo, amefurahi nalo. Kwa hiyo tuombe ombi la kufunga na utabarikiwa. Simama juu na utabarikiwa sana. Kuna hii nyingine kwa hapo? Eh, Jehova. Eh. Eh. Niguo Mwathani. Mungu ameona kunyenyekea kwetu na njia ya ajabu siku ya leo, hata kuvumilia kwetu si ni muujiza mkubwa. Ni kuvumilia ni jambo jema kanisani. Mungu awabariki sana. Eh, Jehova. Eh. Eh. Mm. Mm. Niguo. Eh. Okay, dear. Okay, Master. Bwana asifiwe. Kwa tunaambiwa tunapofanya kazi ya Mungu, na Shetani atazidi kuaibika. Kuna maroho hiyo unasikia mnabii akiongea kama ananong'ona ndani yake. Hiyo ni roho, ni kuna maroho iko nje, kuna maroho mingi ambayo hutuangalia na njia nyingi na inashindwa hawa watu kwani walijuana na Mungu gani? Bwana asifiwe. Nani anawafunulia? Kwa nini hii mambo waijue? Nimekwambia hii mambo unaona kama madogo madogo ndio kazi ya Jehova na ndio inadumishaga watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo kuna maroho hapa inashindwa watu fanya kazi namna gani? Tena ya nibaishika kabisa ile neno. Na ishindi kuangamia. Hakuna wakati tatuweza katika jina la Yesu Kristo. Sema Jehova tukimalizia. Imeisha, inua mkono juu. Jehova anasema ni asante kwa watu wako. Nasema ni asante kutoka asubuhi Bwana. Tumekuona Jehova Jireh. Tumeona mkono wako Mwokozi. Umetulelea Mungu wa mbinguni. Umetuponya Bwana. Umetuondolea mapepo. Umetuondolea madhaifu yote Bwana. Umetuondolea magonjwa. Jehova tunasema ni asante. Hali ya wote tumefika Bwana. Tunasema Mwokozi wastahili. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunapotoka na hii milango sasa, tunapoelekea manyumbani, wiki mzima Jehova Jireh, wiki ya ajabu, ile wiki ya kufana Bwana. Naomba pia watu wako malaika na pia majeshi wa kuwalinda Bwana, viongozi usiku na mchana, yote malaika inapita katikati mwa wiki, ikiwa na ubaya na madharau yake Bwana, hakuna wakati taona watu wako Jehova. Nimesikia watoto wetu walio mashuleni, walioko na mbalimbali Bwana, wengine wako mabodi na wengine wanaenda tena wanarudi manyumbani. Wote wasikira na Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu Bwana. Zigira watu wako, zigira biashara, kwenye zidi kunawiri, tuna harambee tumetangaziwa, Mungu tunajua utaonekana na utakuwa Mungu mwema, na sababu hakuna kama wewe. Utapea watu mali na fedha, sababu ni zako Bwana. Sasa sababu kusikia na kutenda na kutufungia ushirika wa mchana wa leo. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit, we pray and we believe.